Okay, Masanja TV bado mchakato kabisa ule ule wa kuhakikisha kwamba tunakuletea yanayojiri katika uzinduzi wa albamu ya mwenzetu mwanafamilia wetu wa MTV Manonga Classic. Nimekutana pia na mwimbaji mwingine wa nyimbo za Injili, yeye atatuambia kwamba anaitwa nani, anatokea wapi, lakini pia atasema kwamba anafanya nini au anafanya aina gani ya gospel. Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Unaitwa nani?
Naitwa Intubieli Msangi, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, natokea mkoa wa Manyara.
Okay, anatokea mkoa wa Manyara. Hebu tuambie unafanya gospel ya aina gani?
Mi napenda kufanya gospel ya taarabu au ya reggae, lakini kwa ujumla ninaimba gospel ya kuabudu taratibu.
Sawa sawa. Leo vitu vya tofauti sana. Anasema kwamba anaweza kufanya gospel ya reggae, lakini pia anaweza kufanya gospel ya taarabu, lakini pia ukizingatia anafanya gospel ile ya kuabudu, yani ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Hebu tuambie kupitia gospel hizo hapo ambazo unazifanya, ni mafanikio gani umeyapata hasa kwa Watanzania au wale mashabiki zako?
Mafanikio makubwa niliyopata sana sana kujulikana, kufahamiana na watu wengi, kuwa na marafiki wengi kama hivi leo niko Mwanza, ni mafanikio pia.
Sawa sawa. Lakini pia ni changamoto zipi unakutana nazo katika mchakato mzima wa muziki huu wa gospel ambao unajikita kwenye reggae, lakini pia unajikita kwenye R&B au zouk, lakini pia kwenye muziki wa taratibu wa kuabudu? Ni mafanikio yapi ambayo umeyapata? I mean, changamoto zipi unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi, lakini naweza kuzungumzia changamoto chache. Mojawapo ni kule kufanya promo kukubalika, pia ni changamoto mojawapo. Na changamoto kubwa zaidi ni mziki kuwafikia wengi.
Lakini pia umesema kwamba changamoto kubwa ni muziki kuwafikia wengi. Sasa ni mchakato upi unaofanya au ni jitihada zipi unaziweka ili kuhakikisha kwamba muziki wako unafikia watu wengi kwa namna moja ama nyingine, wewe kama mwimbaji wa Injili?
Jitihada ninayofanya sana sana ni promo, kama hivi kwa redioni, kupeleka redio, kupeleka kwenye mitandao ya kijamii, naitumia sana, ambayo pia imenitambulisha zaidi.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Manake una mme.
Ndio.
Sasa mme haleti changamoto katika mchakato mzima, wewe labda kusafiri kuja Mwanza, kuja wapi, au yeye anachukuliaje swala hili?
Kwa kweli kwa hilo mimi namshukuru Mungu. Mume wangu anapenda huduma hii ya uimbaji na ananisupport kama hivi kadiruhusu nipo Mwanza leo.
Mme wake na madam, ubarikiwe sana kumhusu madam aweze kuenenda sehemu mbalimbali tofauti za Tanzania ili kufikisha ujumbe au kuwafikishia watu ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Masanja TV iko nao sasa hivi. Una nini cha kuambia Watanzania wanaokutazama sasa hivi kupitia Masanja TV?
Binafsi nafurahi sana kuwepo katika kuhojiwa na Masanja TV, mtu anayesumbua dunia. Kwa kweli kwangu mimi ni neema kufikia hatua kama hii. Nafurahi sana.
Anakwambia anafurahi kuhojiwa na Masanja TV, mtu ambaye anaisumbua dunia. Da, bosi nawe. Kwa hiyo una nini cha kumwambia huyo msumbufu wa dunia siku ya leo baada ya kupata chance kuhojiwa kwenye TV yake?
Naweza kumwambia kwamba songa mbele, kwa sababu kwa yeye kusumbua dunia imetufanya na sisi kuwepo leo kuhojiwa na Masanja TV. Yaani namuombea aendelee kusumbua na kusumbua zaidi.
Ubarikiwe sana madam, asante kwa time yako.
Amen.
Karibu sana Masanja TV. Shukrani sana.
Asante sana.